Wakazi wa manispaa ya Mombasa wanagoma ambao wanaendelea kugoma hii leo, basi waliweza kuzua kioja kwa kumwaga takataka katika kila mahali mjini Mombasa, hatua ambayo wanasema ni ya kupitisha ujumbe kwa gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho, wakimtaka awalipe mishahara yao ya miezi miwili na marupurupu ya miezi mitano. Hata hivyo, hatua hiyo imeshutumiwa vikali na baadhi ya wanaharakati wakisema kwamba kwa kumwaga takataka barabarani hakutatatua ama kupatikana kwa mishahara yao, bali huenda kusababisha maradhi ya kipindupindu pamoja na kuwafukuza watalii kutoka kwenye mji wa Mombasa.
Wafanyakazi wa manispaa ya Mombasa waliandamana katika barabara za mji kwa njia tofauti, kumwaga takataka barabarani, mbele za maduka, hoteli, hospitali na kokote walikoweza kurundika takataka.
Mshahara tunaotaka hapa ni mshahara miezi miwili na arrears yetu shilingi pesa zetu za lifu, shilingi zetu 2000 zilikatwa, pesa yetu ya nyumba. Tunataka kuona vitu vyote viko juu ya meza.
Wakamalizia kwa kuchoma jeneza walilomaanisha limembeba gavana wa mji wa Mombasa ambaye ndiye bosi wao kwa sasa, ilhali hajawalipa.
Hatuwezi kupelekwa hivyo wanavyotaka wao, na tumesema hatuondoki hapa.
Wenyeji, wageni na hata wafanyabiashara wakakabiliwa na kero hili.
Takataka ni kitu kibaya, na takataka zinaletwa. Ikiwa sasa manispaa wenyewe wanaweza kutumwagia takataka, tunaikwenda wapi?
Shughuli tele za mji kuvurugwa na waliopo katika biashara za hoteli na utalii wakawa hawana lolote ila kuhesabu hasara zao.
Hakuna city tour tungefanya leo sisi watu ambao tunategemea mambo ya tourism. Kwa hivyo pia leo mji umechafuka vibaya sana, in a way biashara imeenda chini kiasi kadhaa.
Wafanyakazi hawa ambao ni takriban 2500 hawajalipwa mishahara ya miezi miwili na malimbikizi ya marupurupu mbalimbali kwa miezi mitano.
Tutadai lini ikiwa si leo? Wenyewe walisema ikiwa si sasa ni sasa hivi, na sisi tutawajibu ya kuwa ikiwa si leo, right now.
Serikali ya kaunti ikisema inatafuta pesa kuwalipa haraka iwezekanavyo, lakini kosa ni kwa waajiri wao wa awali, manispaa chini ya uongozi wa meya. Si raha tena bali karaha na uvundo, na kilio cha wakazi na wageni ni kwamba hatua ya dharura sharti ichukuliwe. John Juma, KTN, Mombasa.